Jirani, jirani, jirani.
Ah, bye.
Safi za asubuhi.
Safi kweli.
Wema kabisa, sijui nyie huko.
Ah, safi sijui.
Naona kumekucha bwana.
Kuna kucha na makucha yake.
Ah, leo angalau bwana kumekucha, jua lipo, umeona bwana. Ah, nikasema bwana, unajua nimekuwa nimekaa hapa kidogo, mambo naona yanaenda ndivyo sivyo. Kaona ngoja nije nimuone jirani yangu hapa, angalau tuzungumze.
Ah, basi sawa, tuketi kama swala la kuzungumza tuketi. Keti hapa tunatosha bwana.
Umeona bwana.
Japokuwa na mafua mafua kidogo. Ndio maana tumelala ndani.
Ah, da. Kumbe hata hivyo kipupwe hizi siku mbili tatu,
Bado Hidaya anaendelea. Hidaya anazunguka zunguka.
basi unakuta na upepo unavyopita wapi wapi huko, unazoa hata na magonjwa vidogo vidogo vinakuja inaleta huku huku mjini.
Vinaleta ya.
Kwa hiyo inakuwa kidogo basi, unaona hata mimi na vimafua
Naona mafua kumbe.
Na mafua bwana.
Basi hali ya hewa hii. Hali ya hewa itakuwa inatuvuruga sana. Niambie ndugu yangu.
Ah, safi kabisa. Leo ingijobu.
Ah, najisikia vibaya. Yaani najisikia vibaya.
Ah.
Mbavu zimebana, yani unajua. Yesu uchovu, tunafanya sana kazi. Tunafanya sana kazi.
Ah. Okay.
Tunafanya sana kazi kiasi kwamba mpaka wanawake zetu wanaona sisi ni watu wa kupiga stori sana tukikutana.
Kweli.
Kumbe hawajui masaibu tunayopitia.
Na mtu inabidi
Kuna muda mtu mpaka unasema nafasi hii ungekuwa nayo wewe ndio ungejua mimi nateseka kiasi gani. Lakini sasa mwanaume unatakiwa usishindane na mwanamke.
Ya, na hao si watu wa kunanilii tu, hawajui, wao wanajaji tu.
Kwa anajali sana sana sana.
Hawaelewi si tunayopitia, yaani wao waga wanachukua tu vitu wanavyovifikiria wenyewe.
Ah, na mwanamke akilishikilia kwake unaweza ukajiona kweli wewe mkosaji.
Amin.
Ah, see.
Sure.
Yaani mwanamke anaweza akakuacha kwa sababu huna kazi na anaweza akakuacha pia kwa sababu uko busy na kazi. Yaani mwanamke haeleweki hata mara moja, hata mara moja.
Haeleweki anataka nini.
Ukimpa sana muda anakuona mpumbavu, hujui kutafuta maisha. Ukisema sasa upambane kwa ajili ya maisha yenu, anasema mapenzi ya juu ya uko romantic, yani ah.
Bwana, basi shida tupu.
Hey.
Kwa hiyo inabidi tuwe wa saizi ya kati labda.
Ah, yaani unatakiwa usimame kwenye misingi ya wanaume. Ah, mwanaume sio mtu wa kuyumbishwa. Mwanaume hayumbishwi.
Eti
Ndio maana ukiona mwanaume ameyumba utasikia amedanganyika.
karogwa.
Yaani mwanaume ili ayumbe kuna vitu lazima vitokee. Uyumbe kipumbavu pumbavu. Mwanaume ni nguzo imara. Hawajaandika mwanamke ni nguzo imara. Mwanaume ni nguzo imara.
Mara kweli. Sasa jirani, mimi bwana mwenzio hapa nimekuja hapa angalau nikupange kiume.
Ndio.
Kama walivyosema si watoto wa kiume. Yaani hapa nimeamka sina hata mia. Nikasema da, ngoja nimuone jirani hapa angalau anikopeshe hata 20K nijaribu kujipush. Unajua hapa kesho hivi naweza nikafanikisha jambo lako, au hata kesho kutwa kama mambo yatakuwa mabaya, ila angalau nijipushi, unajua Maana nimeamka nipo ovyo kweli kweli, alafu ukiangalia kama hivyo na watoto wa kike nao wanasumbua nini, unajua, ila ukimwambia anaweza asikuelewe.
Okay. Okay. Ndio.
Kasema ngoja nimwambie mwanaume mwenzangu hapa, nijue ananisevu vipi hapa, umeona 20 tu, yani 20K tu.
Ndio. Yaani una shida na 20,000.
Yani kwa leo angalau ni pushi pushi tu kwa leo.
20,000 kwa leo. Jana ulikuwa sawa.
Ah, jana nilikuwa sawa. Jana ni kiakiba kilichobaki ndo nimejipush push mpaka jana fresh.
Kwa jana ulikuwa sawa.
Jana nilikuwa sawa.
Kwa ulivyotumia hela yako ya jana, yani akiba yako ya jana ulivyotumia, uliwaza nini kuhusu kesho?
Unawaza mengi lakini si mpaka atimie.
Hapana. Hapana, yani iko hivi katika maisha. Mara nyingi tunatakiwa tuifikirie kesho ukiachana na leo, kwa sababu leo tunaishi tayari.
Ndio.
Ifikirie kesho. Sawa sawa.
Yaani kwamba hapa nina 3,000, inatakiwa niende nifanyaje, lakini 3,000 ikiisha kesho naishije? Kwa lazima uumize kichwa, kesho inakuwaje, bila kuangalia leo kwanza, kwa sababu leo una hiyo 3,000.
Mm. Mm.
Sasa kesho hii 3,000 ikiisha, kesho unatumia nini? Kwa pale ndo unaumiza kichwa kwa ajili ya kesho.
Mm. Ndio, ndio.
Sijui unanielewa?
Mm.
Na maisha siku zote yanavyotakiwa lazima ubalance. Yaani tusitafute hela za kula kila leo.
Mm.
Tutafute hela za muda mrefu ili tutengeneze na maendeleo mengine.
Kabisa.
Juzi tu hapa, si ndio mmeuza nini nyumba zenu mashariki na kila mtu alipewa hela yake. Unakosaje wewe akiba, yani kusema eti kabisa mpaka unakuja unazima 20,000?
Ah, yani
Au heshimu hela. Je, tunza hela.
mm,
Hela inatakiwa heshima, hela inatunzwa.
kabisa.
Yaani hata kama hakuna mifereji ya fedha kwenu, unaweza kuutengeneza.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa? Kaa, fikiria, waza vizuri, maintain matumizi yako. Hakikisha kila shilingi inakuwa na sababu ya matumizi.
Mm. Yaani usitumie tumie.
Kwa sababu huwezi ukaniambia unataka 20,000 leo wakati jana ulikuwa na hela, ina maana leo hujaifikiria. Na kama leo hujaifikiria haraka haraka tu ukasema hapa natakiwa nimuone jirani aniazime 20,000, ni matumizi mabaya ya akili yako.
Mm. Mm. Ah, yani.
Hayo ni matumizi mabaya ya akili yako. Jirani hayupo, hujafedheheka. Kwa sababu kukopa ni jambo moja, kupewa jambo lingine, kunyimwa ni aibu nyingine.
Mm. Mm. Jambo lingine ndio. Ni aibu eh.
Kwa sababu kukopa ni jambo la aibu.
Ndio.
Sasa bora ukope upewe, unakopa unanyimwa, huoni kama aibu hiyo?
Ah, hiyo aibu kubwa.
Sasa jirani, wanaume sisi tulivyo, kwanza hatupendi fedhea.
Ya kabisa.
Na ndio maana unavikuta kwenye vikundi vyao vya mikopo hatushirikishwi. Mwalimu utamkuta mwanaume. Mwenyewe wanamuita mwalimu, unamkuta mwanaume.
Mm. Mwanaume ndio.
Ehe. Ila kwa nini mwalimu mwanaume na hapendi kuwakopesha wanaume? Tunajijua.
Fezea.
Sasa wewe haiwezekani. Haiwezekani. Na katika kitu ambacho mimi nakushauri, usiogope maisha. Maisha hayataki kuogopewa. Nunua vitu weka ndani, kwa sababu kuna leo na kesho.
Ah.
Umepata hela yako, chukua mchele weka ndani, chukua unga weka ndani, unachukua ngano unaweka ndani, unachukua tambi unaweka ndani, mafuta kula ndani.
Ah, akiba hiyo.
Kwa sababu kuna siku kama hizi, yani nyakati ziko tofauti tofauti. Kuna siku kama hizi zipo. Hizo siku zipo. Yani haimaanishi sisi wote kila siku tunapata hela, hapana, ila tunafikiria kesho.
Kesho ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe katika bajeti zako, katika mizunguko yako, make sure kesho unaifikiria.
Mm.
Sawa sawa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na ushauri wako kwa kweli nitauzingatia kwa sababu
Na sio kuzingatia, fanyia kazi. Fanyia kazi, kwa sababu vitu vingine hivi utakuja kuonekana vitu vya ajabu, utakuja kuonekana watu hamsaidiani, kumbe watu mnapendana, watu mnasaidiana.
nitaufanyia kazi. Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo lazima leo unaiwaza kesho na kesho kutwa.
Ya kesho
Sijui unanielewa? Na ukiiwaza kesho na kesho kutwa ndio itakufanya wewe mtondogoo fanyaje?
weka akiba. Mm.
Hapo unakuwa unatengeneza wiki, unakuwa unatengeneza mwezi wako.
Basi
Hicho ndio kitu kinachotakiwa, sawa?
tunapata hiyo
Lazima tujifunze kuweka hela.
Iran. Kweli kunyimwa aibu nyingine.